Mwanasiasa mmoja kutoka eneo la Gilgil amezua kioja alasiri ya leo kwa kuwafyatulia risasi wanahabari waliokuwa wamefika kwenye shamba lake. Peter Ole Sono ambaye anatajwa kama mwenyekiti wa ODM katika kaunti ya Nakuru alitoa bastola yake mfukoni na kuanza kuwafyatulia risasi wanahabari waliokuwa wamefika shambani mwake.
Kilikuwa kisa cha mguni ponye mwenye nguvu mpishe. Walioliparamia gari ili kuwaokoa wakambulia patupu. Peter Ole Sono alipoamua kuwatapanya waandamanaji hao pamoja na wanahabari ili wasiweke paruanja mzozo wa ardhi ya Oljorai Settlement. Mzozo uliosababisha kufungwa kwa barabara ya umma, jambo lililowakata maini wakazi wa Gilgil na kuamua kuitafuta haki yao hata baada ya kudaiwa kutolewa kwa agizo la kufunguliwa kwa barabara hiyo na mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri.
Sono ilikuja ikatupiga risasi karibu auwe ofisa moja ya waandishi habari, sipokuwa ni sisi ndio tulisaidia kidogo.
Peter Osono anayearifiwa kuwa mwenyekiti wa ODM katika kaunti ya Nakuru anashutumiwa kuchukua fedha za watu mbalimbali na kuahidi ardhi hiyo ambayo sasa imetandwa na mzozo.
Na kama kuna allegation kwamba mtu amepiga risasi, yule mtu ambaye ako na hiyo ujumbe kabisa aende aripoti wapi? Kwa station. Hakuna mtu ako juu ya sheria, kila mtu ako chini ya sheria. Shida imetokea sasa, watu wanapiga kelele.
Ilichukua juhudi za mshirikishi wa masuala ya usalama eneo la Rift Valley Osman Wafa kuwaokoa wanahabari hao. Hata hivyo, kuwasili kwa maafisa wa polisi wa utawala kuliuwasha moto upya miongoni mwa waandamanaji wakidhani walifika kumtetea Bwana Peter Ole Sono.
Mwenyewe amekuja na bunduki na militia group, na nasikia anaitwa Bwana Peter Ole Sono. Amekuja na bunduki akatoa pistol. I thought he was trying to shoot juu, lakini ndio nikaona ameniaim, but for good luck haikunipata.
Hata hivyo, Osono hakupokonywa bunduki hiyo wala kukamatwa, kikiwa hiki ni kisa chengine cha viongozi kukosa maadili ya uongozi. Ni juma hili tu ambapo mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter pamoja na mbunge maalum Sonia Birdi walifikishwa kizimbani na kushtakiwa kwa kuzua vurugu na matusi katika kituo cha kupimia uzani wa magari cha Gilgil. Hatua chache tu kutoka mahali hapa ambapo Osono amewafyatulia risasi wanahabari. Lofty Matambo, KTN Leo.